Haya, twende. Lembwa ah, lembwa ah, lembwa ah, lembwa ah.
Mchungaji mchawi.
Sikia babu, nimekumbuka kweli. Alisema kwamba akipata na tatizo tumfuatie Biblia chumbani kwake. Hebu fata kweli. Biblia haipo.
Chiriku. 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 Alembwa. Twende. Lembwa ah, lembwa ah, lembwa ah, lembwa ah. Lembui.
Tunafanyaje sasa? Dada, dada, dada. Oh, au amekufa? Hawezi kufa huyu. Hebu tumpe muda ataamka. Ikishindikana tutafute simu yake Tumpigie mume wake ili tumpe taarifa. Sawa? Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi. Tutulie tuone nini kinaendelea, sawa?
Nilijua tu yatatokea. Haya ni mauzauza wanatuchezea tu ili tusimtafute mama mdogo. Naomba usiogope, kuwa huru. Hili litaisha. Sawa.
Nelson, yamebaki masaa ili tukamilishe kafara ya kukufufua. Leo tutakuwa na jambo tofauti. Nitakumezesha huyu paka. Ukisha mmeza, utakaa hayo masaa yakikamilika, huyu paka akililia tumboni kwako, utafufuka na utakuwa mtu ambaye haupigiki kirahisi. Utashinda vita zako zote na utafanya tutakachokuagiza duniani.
Msiniue. Naomba mniache, mimi sina makosa. Msiniue.
We paka, ulikuwa msumbufu sana kwa mtumishi wetu. Sasa hizo nguvu ulizokuwa unazitumia tunaziongeza kwenye mwili wake. Hatutakuwa na msamaha kabisa na wewe. Nenda kamuongezee nguvu ili akamshinde mkuu wako. Tumekamilisha kafara ya paka na tunasubiri ufufuo wako. Ukinyanyuka ukakamilisha kazi yetu. Lakini huyo shemeji yako na huyo anayejiita nabii wana mpango mbaya juu yako. Na huyu paka kazi yake kabla ya kumshika sisi alitegesha Biblia sehemu zote za kijiji ili tu ukifika uwe unaungua na usipate sehemu ya kukaa. Sasa nina suluhisho. Nitauagiza mkono wako wa kuume uende ukazidhibiti zote hizo Biblia ili siku ukirudi uwe salama zaidi. Aya, we mkono, nyanyuka na uelekee duniani.
Wewe, mbona nisumbua? Nilikuwa nakupeleka kwa mkuu. Sasa hapa umedondoa kwa nini? Kaanze na magharibi pamoja na mashariki, kisha utaenda kwenye nyumba kubwa ya mchungaji ukafanye kazi nitakayokuagiza. Aya, nyanyuka, nenda nilikokuelekeza. Hivyo vidole vyako ni miujiza. Hakikisha kila sehemu utakayofika na ukakuta Biblia, nyuruza kwa kutumia vidole vyako. Hiyo Biblia utaiwekea uzio ili siku mkuu wako akija hatozulika. Ukimaliza mtaani, nenda kwenye nyumba yake kubwa, hakikisha unafanya hicho hicho kwenye kila Biblia iliyotegeshwa kwenye nyumba yake. Ukimaliza hizo kazi zako, rejea hapa haraka ili uungane kwenye mwili wa mkuu wako. Aya, nenda ewe mkono wa kuume, kafanye kazi niliyokuagiza. Nelson, una muda mchache tu wa kulala hapa pasipo kujitambua wala kukumbuka kitu chochote, lakini masaa yakikamilika utanyanyuka na nguvu zaidi na utafanya kila utakachokitaka. Endelea kuwa mvumilivu, lakini paka tu akililia tumboni kwako, basi utafufuka rasmi na utaenda kufanya kila aina ya miujiza kwa binadamu. Watakuamini na watakupenda kuliko huyo nabii anayejikuta sasa hivi anawasaidia. Kuwa mvumilivu Nelson. Hii nini tena? Mbona kuna vitu ambavyo sijawahi kuviona toka naanza uchawi? Nikiruhusu kitu kiendelee ni hatari kwangu.
Nimeshajaribu kila sehemu kwenda, lakini mtoto sipati, shoga yangu. Sasa hivi mume wangu ananiambia nibebe kilicho changu niondoke, kwa sababu hakuna faida yoyote ninayoileta kwenye familia yake. Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani mimi naanza kutukanwa kweli. Mume wangu mangapi tumeyafanya leo, ananiambia niende nyumbani najaza choo.
Pole sana shoga yangu, hilo tatizo ulilonalo na mimi nilikuwa nalo, lakini kuna mtumishi nilielekezwa. Nilivyoenda akaniombea na hilo tatizo liliisha kabisa. Mpaka sasa nina ujauzito wa wiki 2. Kwa hiyo kama utakuwa na muda, njoo nikuelekeze, atakusaidia.
Mkuu wangu akiwa bado yuko kule kuzimu, anasubiri ufufuo wake. Acha niwasumbue hapa ndani ili wasiwe na mawazo mengine tena ya kumdhibiti mkuu wangu. Hapa nawachanganya, Namuita Karen kwa sauti ya mdogo wake, akija namuita mdogo wake kwa sauti ya Karen, mpaka nihakikishe akili zao zinavurugika zote, kisha naondoka.
Dada, dada, njoo nisaidie, wananiua. Dada, njoo nisaidie.
Lembwa. Kumbe kijiji ni kizuri. Ona, ona. Natuona kama sisimizi. Ona, ona. Sasa hapa nitakuwa nawaibia wanakijiji mazao yao. Eti. Alafu naenda dukani, naiba maandazi na kula, nizidi kunenepa. Mimi napenda kula. Uniambie kitu kuhusu kula. Alafu wanakijiji na wakimbiza wote. Nakuwa najibadilisha, nakuwa ambulance, nakuwa nalia we we we, wanakimbia. Alafu nikikutana nao nakuwa nawalembulia, tuone lembwa a lembwa a lembwa a.
Kama ni kweli, nitashukuru sana shoga yangu. Ngoja nitafute muda au mume wangu akitoka nyumbani nitakuja unipeleke kwa huyo mtu.
Basi sawa shoga yangu, utanikuta.
Sawa shoga yangu.
Assalamu alaikum. Tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunileta hapa. Nimesikiliza kile ulichokuwa nakizungumza, lakini ukweli ni kwamba hapa duniani mtu pekee mwenye uwezo wa kukupatia we mtoto ni Mwenyezi Mungu pekee. Hamna kiumbe yoyote mwenye uwezo huo. Dada, nisikilize kwa umakini. Tena naomba utege masikio yako mawili na unisikilize hiki ninachoenda kukwambia. Huko unakotaka kwenda si kuzuri. Huyo mtoto unaenda kupandikiziwa si mzuri kwako. Kwa hiyo ningekuomba gailisha hii safari yako na umuombe Mwenyezi Mungu, afu ukiangalia tupo mwezi mtukufu kwa nyewe wa Kristo mmefunga. Omba, nenda kanisani kwa wachungaji wenye imani ya kweli. Naamini Mwenyezi Mungu atajibu maombi yako na utapata mtoto na utanusuru ndoa yako.
Nyamiti, Nyamiti, njoo nisaidie, njoo nisaidie, wananiua. Nyamiti, nipo huku, njoo nisaidie. Nyamiti.
Dada, nipo huku, njoo nisaidie, nitakufa.
Mshinde katika jina la Yesu. Mmekuja kutujaribu, si ndio? Sisi tuna imani ya kweli, hamtatuweza, na tunajua mipango yenu yote. Mshinde katika jina la Yesu. Nyamiti mdogo wangu, usiwe na wasiwasi, hii vita tutaishinda. Kuwa na amani. Najua wanakuja kutujaribu, lakini usiwe na wasiwasi, tutawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kumbuka silaha yetu ni moja tu, maombi pekee.
Mmeanza kuniiga. Wewe umetoka wapi? Wakati mwenye uwezo wa kutembea juu ya kijiji ni peke yangu. Nenda huko. Kuona nitisha, siogopi. Kwanza mimi najua hujui kulembua. Nikufundishe? Nikufundishe? Haya twende. Lembwa a, lembwa a, lembwa. Sasa mbona umenikimbia? Kimbia. Kipara changu. Nikune, nikune, usiniumize. Inauma, kipara kinauma. Wewe utaniua. Watu nikalembulia wanangu ngolo na chiliku. Walishakazoea kulembuliwa.
Hebu ngoja kwanza. Hivi unajua nilivyoteseka wewe kwenye ndoa yangu? Unajua nimetoka wapi na mume wangu? Halafu unanifuatilia wewe kama nani? Unanifuatilia wewe kama nani? Kingine, maswala ya kuwa unanifuatilia nikiwa naongea na simu yangu kome. Jione kwanza na mavazi yale yenyewe kama vile aljini vile. Naomba utoke mbele yangu basi. Hebu nitokee bwana, ondoka. Sikujui, hunijui. Naomba usifuatilie maisha yangu. Ondoka bana.
Etumali kasha. Sawa. Mimi nitaondoka. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Utakuja kunikumbuka ingali giza limekufikia usoni. Kuwa na siku njema.
Mtu mwingine bana, kuharibiana siku tu.
Usiku tena umeingia, mama mdogo hatujampata. Tumebaki wapweke. Sijui huko aliko anapitia hali gani. Yaani hapa nilipo mpaka nahisi kuugua. Mdogo wangu naye ameenda sokoni masaa jumla. Huyu kijana naye sijui ameenda wapi. Namisi sana mama mdogo, japokuwa na ubaya wake, lakini pia ana mazuri yake. Hakuna amani tena humu ndani. Chakula ndani kinakaribia kuisha, sijui hela tutatoa wapi. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie watoto wako. Dira ya maisha inaenda kupotea sasa. Sawa, acha tu nichote maji nioge, nimsubiri Chiliko aje tupike.
Wewe mwanangu, sikia. Ni muda sasa umepita, amelala tu. Alafu hatujui hata hatima yake ni nini. Sasa hivi ni usiku. Na mbaya zaidi, mume wake hajafika. Tunafanyaje sasa? Babu, sikilizia, ataamka. Dada, tofauti na tumbo kukuuma, ni kitu gani kingine ambacho waga kinakusumbua?
Hakuna chochote kinachoniuma zaidi ya tumbo kaka.
Mama. Mama.
Ngolo. Ngolo. Haya mwanangu, nimekuja kufundisha kulembwa saa. Haya twende lembwa a, lembwa a, lembwa a.
Nataka nikufundishe kulembua. Twende tena. Lembwa a, lembwa a, lembwa a, lembwa a.
Wewe ni nani? Na kwa nini unazungumza kwenye tumbo langu? Na sauti yako ni ya mtu mzima.
Mama, mimi ni mtoto wako uliyenizaa miaka 10 nyuma. Ulinizaa kupitia kitabu cha mimba 5. Tena ulinizalia kuzimu. Au nikuonyeshe na baba yangu. Mama, naomba unikumbuke.
Poa. Hii bara. Hii nyumba dada yako hakuna kabisa hii. Sikiliza. Ngoja nikajaribu tena kumtolea begi. Huenda itakuwa suluhisho. Sawa.
Mjomba, umekuja?
Au unataka na wewe twende tukanywe pombe? Ah, njoo mjomba twende. Mjomba, njoo twende. Njoo twende kwenye dunia yetu. Kwenye dunia yetu pombe zinapatikana nyingi sana.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie,